Sasa tuzungumzie kuhusu biashara kwa sababu ni eneo zuri ambalo ukijenga mfumo, pesa zinakuwa zinaingia na ni pesa ambayo angalau ina uhakika sasa unapojenga brand. Na brand kwenye biashara sasa kwenye dunia sasa hivi ambayo ni ya mtandao, ili uweze kufanya kazi na watu, kuna njia mbili kubwa sana ambazo zinaweza kukusaidia ili ukavuta watu. Njia ya kwanza, kiukweli biashara ni nyepesi watu wakikuamini. Watu wakikuamini, kiukweli watu wakikuamini inakuwa ni vyepesi sana watu kufanya biashara na wewe. Mtu anaweza kawa yuko mkoani akakutumia pesa kwa sababu anakuamini. Lakini njia ya pili ni mtu kukupenda. Yaani mtu akishakupenda anajisikia amani kufanya biashara na wewe. Na ndio maana hata mimi mara nyingi huwa ninawaambiaga watu, hata kama unakuja mimi nikushauri kuhusu biashara, kiukweli usije kwangu kama haujisikii amani kuja kuniambia vitu vyako. Yaani kama hujisikii amani kumwambia kwamba Kelvin na milioni 10 nifanye biashara gani, kiukweli usije. Endelea tu kufuatilia, kusoma masomo, lakini pia hata kwa mtu mwingine kama hujisikii amani kutuma pesa sehemu, usifanye hicho kitu. Kwa hiyo ndio maana pia ni vizuri sana unapopendeka na wateja, unapopendeka na watu, ni njia nzuri pia kwako ya kuweza kukua kibiashara. Sasa ili uweze kuaminika na uweze kupendeka, kuna watu ambao wakufahamu, kuna watu ambao wako mikoani, kuna watu ambao wako mbali na wewe, kuna watu ambao wamekufahamu tu mtandaoni. Ili waweze kukuamini na waweze kukupenda, kuna vitu vitatu ambavyo unaweza ukavifanya mtandaoni. Kitu cha kwanza, hakikisha kwamba unakuwa ni mwalimu. Unakuwaje mwalimu mtandaoni? Kwa mfano unafanya biashara ya vyombo, unaweza kuwa unafundisha watu juu ya vyombo ambavyo ni vizuri, namna ya kutunza vyombo, namna ya kutumia vyombo alafu ili viweze kukaa muda mrefu. Yaani unajua kuna content nyingi ambazo unaweza kuwa unafanya biashara lakini unakuwa unafundisha watu kuhusu vifaa au vitu ambavyo unauza au matumizi ya hivyo vitu ambavyo unauza. Kwa hiyo unakuwa mwalimu mtandaoni, inafanya watu wanakufuatilia zaidi lakini pia wanakuamini. Lakini jambo la pili mtandaoni, uwe mshauri, washauri watu. Mtu anapokupigia simu labda anahitaji, unauza nguo za ndani, anza kumshauri kwamba labda ni mfanyabiashara, unamshauri nguo gani ya ndani ambayo ni nzuri, au labda mtu ni ana mwili mkubwa, unaweza kumshauri nguo gani ambazo ni nzuri kutokana na mwili wake. Unauza nguo, unaweza kuwa unawashauri watu juu ya fashion, nguo gani ni nzuri ambayo anaweza akapendeza labda kwa ajili ya sherehe, labda kwa ajili ya kanisani, kwa ajili ya shughuli za kiofisi. Kwa unapokuwa mshauri, watu wanakupenda, lakini pia watu wanakuamini kwa sababu watu wanajua kwamba haupo pale kuchukua tu pesa zao. Lakini pia kisha unakuwa mtaalam. Sio vizuri mtu anakuuliza kitu kuhusu biashara ambayo unafanya afu unasema mimi sijui, hebu ngoja nimuulize fulani. Labda mimi kwa mfano nimekuja kwako alafu ninahitaji labda kununua simu. Ninakuuliza, jamani, hivi mimi ninapenda simu ambayo ina kaa muda mrefu na charge. Ni simu gani ambayo ni nzuri? Wewe haujui. Hapo mimi sitanunua. Labda mimi nahitaji jeans alafu nakwambia hivi tofauti hii jeans 20,000 na hii jeans 15,000 tofauti yake ni ipi? Haujui. Lazima mimi nitakukimbia. Kwa hiyo hakikisha unakuwa mwalimu, hakikisha unakuwa mtaalam, alafu hakikisha unakuwa mshauri. Itafanya watu wakupende, itafanya watu wakuamini ili waweze kufanya biashara na wewe.